Ufunuo wa Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza. Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakutubia matendo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, imani yetu.
Hakuna mzazi duniani, ulimwenguni kote, hakuna mzazi ambaye anaweza kumchukia mtoto wake, mtoto wake aliyemzaa. Ulimwenguni kote hakuna mzazi ambaye amemzaa mtoto yeye mwenyewe alafu akamchukia. Hayupo huyo mzazi. Hata ndege wa angani hawajawahi kufanya hivi, hata wanyama hawajawahi kufanya hivi. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua hakuna mzazi, watoto wote wanatakiwa kujua hivi, hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake mwenyewe aliyemzaa. Hayupo ulimwenguni. Hata kama ukiona mambo fulani fulani yanatokea kwenye familia, lakini unatakiwa kujua hakuna mzazi ulimwenguni anayeweza kumchukia mtoto wake asimpende aliyemzaa. Hayupo huyo mzazi. Labda mtoto mmoja anaweza kasema, baba mimi hanipendi, mama mimi hanipendi, kwa sababu ninataka viatu haninunulii, ninataka daftari hanipi, ninataka peni hanipi, ninataka uniform hanipi, ninataka kufanyiwa sherehe mimi mama yangu hafanyi. Kwa hiyo huyu mama namchukia, simpendi mama yangu, wewe sio mama yangu, sikupendi kwa sababu kila ninachohitaji hunipi, sipati. Kila ninachokihitaji sipati, kila ninachokuomba sipati. Kwa hiyo wewe sio baba yangu, wewe sio mama yangu, hufai kuitwa mama yangu, hufai kuitwa wewe ni mzazi uliyenizaa mimi. Nakuchukia, nakuchukia kwa sababu wewe sio mzazi wangu. Kama ungekuwa mzazi wangu ungenipa mahitaji ninayoyataka, lakini wewe sio mzazi wangu, ndio maana hunipi mimi mahitaji. Kila ninachotaka nakosa, kila ninachokitaka kwako hunipi. Kwa hiyo wewe hunipendi, kwa hiyo wewe sio mzazi wangu. Mtoto huyu ni mtoto mbaya, tena anamilikiwa na nguvu za kuzimu, anamilikiwa na shetani ibilisi, kinyume kabisa na ukweli. Kwa hiyo ni shetani tu yuko ndani ya moyo wake, anamuongoza vibaya. Huyu mtoto ni mbaya, tena yuko karibu na laana, kulaaniwa kabisa, kwa sababu mtoto wake kwa sababu mzazi wake hampi kile anachokitaka, basi anahisi kwamba huyu mzazi hanipendi tena, anafikia kiwango kusema yawezekana wewe sio mzazi wangu. Anamchukia mzazi wake, anamdhihaki mzazi wake, anamtukana mzazi wake kwa sababu hapati kile anachokitaka. Huyu mtoto ni mbaya kabisa, hafai tena, yuko karibu na kulaaniwa. Hawezi kumpendeza mzazi wake, hawezi kumpendeza mzazi wake kabisa, hawezi kumpendeza. Kwa maneno hayo, matukano haya na dhihaka hii, mzazi hawezi kufurahi. Lakini mtoto mwingine anaweza akasema, ingawa hapati mahitaji yake, ingawa hapati mahitaji ya shule, hapati mahitaji ya hospitali, labda hapati kila kitu anachomuomba mzazi wake, lakini huyu mtoto anaweza akasema, ingawa sipati kila kitu ninachokiomba kwa wazazi wangu, lakini huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu.
Ingawa baba yangu na mama yangu ni masikini wa kutupwa, hawanisaidii lolote, hawanipi chochote, kila hitaji ninalolitaka kwa ajili ya shule, kwa ajili ya maisha sipati, lakini anabaki kuwa baba yangu, anabaki kuwa mama yangu. Hawa ni wazazi wangu, wananipenda, walinizaa. Kwa hiyo nawapenda wazazi wangu. Haijalishi ni masikini kiasi gani, haijalishi hawanipi mahitaji yangu kiasi gani, lakini ni wazazi wangu, watabaki kuwa wazazi wangu, nitawapenda. Huyu mtoto ndiye mtoto mzuri, mtoto mwema, ambaye baba anajivunia, ambaye mama ndiye atajivunia. Atajivunia akisikia hayo maneno. Ni mzazi wangu, hata kama hanipi daftari, hata kama haninunulii begi zuri, hata kama haninunulii viatu vizuri kama wengine, hata kama hanifanyii sherehe, hata kama hanifanyii birthday, ni baba yangu ananipenda, ni mama yangu ananipenda, na mimi nawapenda, hata kama ni masikini. Huyu mtoto ndiye mtoto wa kubarikiwa. Huyu mtoto atamfurahisha mzazi wake sana. Huyu mtoto anatambua nini maana ya baba. Kwa hiyo ndani ya moyo wa huyu mtoto ana upendo kwa mzazi wake. Kwa hiyo anampenda mzazi wake. Kwa sababu anampenda mzazi wake, basi anasikiliza tu neno analosema mzazi wake. Baba, naomba unifanyie sherehe. Kila neno atakalosema mzazi wake ndilo analoliamini, kwa sababu anampenda. Neno lolote litakalotoka katika kinywa cha mzazi wake, kinywa cha mama yake au kinywa cha baba yake, huyu mtoto ataliamini hilo neno. Atasema sawa mama, nimekuelewa. Sawa baba, nimekuelewa. Kwa sababu gani? Anampenda. Kama unampenda baba, kama unampenda mama, basi utasikia neno lake na kuliamini. Kwa hiyo huyu mtoto ana upendo kwa mzazi wake. Lakini jambo la pili, ana imani na kila neno ambalo mzazi wake anasema. Na kwa kuwa anaamini hiyo ahadi, basi anadumu katika kutumaini kwamba siku moja mama atanipa, siku moja baba atanipa, kama alivyoahidi, kama alivyosema, ninatumaini atafanya. Ndani ya huyu mtoto ana imani, ana upendo, anatumaini. Anatumaini nini? Anatumaini kile ambacho mzazi wake amemwahidi. Analo tumaini, siku moja nitapata. Leo mzazi wangu hana, leo hajanipa, atanipa kesho kama alivyoahidi, atanipa kesho kutwa, atanipa mwezi ujao kama alivyoahidi. Atafanya kwa sababu mimi ni mtoto wake, ninatumaini. Ndani ya huyu mtoto atakuwa na kitu kingine, subira. Huyu mtoto aliye na upendo, aliye na imani, aliye na tumaini, atakuwa na kitu kingine, subira. Kwa sababu amemwamini baba au mama, kwa sababu anatumaini ahadi ya mama, ni lazima atadumu katika kusubiri, ni lazima atadumu katika subira. Atasema ninamsubiri baba, ninamsubiri mama, wakati ukifika aliyoniahidi atanipa, wakati ukifika nitapokea kutoka kwa mzazi wangu. Subira. Na kingine alichonacho ni uvumilivu. Ni kweli anahitaji mahitaji yake, ni kweli anatamani kuyapata hata leo hata kesho, lakini mzazi wake kamwambia nitakupa, lakini ni mwezi ujao, nitakupa lakini baada ya miezi mitatu. Atasema sawa, ninasubiri. Kwa hiyo kwa sababu anakipenda hicho kitu, atavumilia akiwa na tumaini, wakati ukifika nitapata. Hivi ndivyo mtoto mwema, mtoto mzuri kwa wazazi wake anavyofanya. Huyu ndiye mtoto mzuri anayewapendeza wazazi, anayedumu tu kusikia neno la mzazi, anayedumu kutazamia ahadi ya baba, ahadi ya mama, akadumu katika tumaini, akadumu katika subira na kuvumilia. Kwa hiyo mtoto mzuri anatakiwa kuishi na mambo matano: upendo kwa mzazi.
Kama akimpenda mzazi, basi ataamini neno analosema mzazi, na kama akiamini neno analosema mzazi wake alilomhaidi, ataishi katika tumaini, akitumaini wakati ukitimia itatokea. Kwa kuwa anatumaini, atadumu katika subira, kusubiri wakati utimie, ili apokee hayo aliyoahidiwa, na mwisho atakuwa katika kuvumilia. Atavumilia ziki, atavumilia tabu, atavumilia magumu, atavumilia na wazazi wake pamoja, akisubiri wakati. Huyu ndiyo mtoto mzuri. Huyu ndiye mtoto ambaye mzazi anajivunia. Huyu ndiye mtoto ambaye mzazi anamuwazia usiku na mchana kumtimizia ahadi zake. Huyu mtoto anamfariji mzazi. Huyu mtoto anaburudisha moyo wa wazazi. Watu wanatakiwa kujua hivi. Kama ilivyo wanadamu wanavyotaka kuona watoto wao jinsi wanavyowapenda, wanavyowaamini, wanavyotumaini, wanavyosubiri na kuvumilia, ndivyo na sisi tulivyo. Wanadamu wote sisi, wanadamu wote ulimwenguni ni watoto mbele za Yesu Kristo. Wanadamu wote ulimwenguni ni watoto wachanga mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Bwana wetu. Sisi ni watoto tu mbele za Mungu wetu. Nini Mungu anahitaji katika maisha yetu? Mungu anahitaji nini? Mtu yoyote yule ulimwenguni, awe Mkristo au asiwe Mkristo, akikosa au akapungukiwa na neno moja katika haya mambo matano, yaani upendo, imani, tumaini, subira, uvumilivu, akapungukiwa nayo moja au akakosa haya, akapungukiwa nayo mawili au matatu au moja katika hayo, yuko katika 100% kumtukana Mungu, yuko katika mstari mwekundu wa kumdhihaki Yesu Kristo, wa kumtukana Yesu Kristo. Badala ya kutubu, badala ya kunyenyekea, badala ya kumpendeza Mungu, sasa atakuwa mtukanaji, atakuwa muasi. Huyu mtoto atakuwa msaliti kama tu akikosa kudumu katika haya mambo matano. Mkristo yoyote, mcha Mungu yoyote, anatakiwa kudumu katika haya mambo matano. Anatakiwa kuishi na kumcha Mungu katika haya mambo matano muhimu ya mcha Mungu. Mambo matano muhimu kwa Mkristo. Upendo. Kama unampenda Mungu, utaamini kile alichotuambia Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama umeamini ahadi hiyo, utadumu katika tumaini. Ukidumu katika tumaini, utadumu katika subira, kumsubiri Bwana. Wakati wake aliyouamuru ukitimia, utapokea. Na kwa sababu hiyo unadumu katika uvumilivu. Haya mambo matano Mkristo akikosa, yuko karibu sana kwa 100% au 99 kumwasi Mungu, kumwacha Mungu, kuto kumwamini Yesu Kristo, kumtukana Mungu, kumdhihaki Yesu Kristo. Yuko karibu sana. Watu wote wanaomtukana Mungu, watu wote wanaomdhihaki Yesu Kristo ni kwa sababu ya kukosa haya mambo matano. Hawaishi katika mambo haya matano, kwa sababu haya mambo matano ndio kumcha Mungu. Huko ndio kumcha Mungu. Yoyote mwenye haya mambo matano, huyu ndiye anayemfurahisha Yesu Kristo, huyu ndiye anayempendeza Mungu, huyu ndiye Mungu anajivunia kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni mcha Mungu wangu, huyu ni mtakatifu wangu, huyu ni mwanangu. Akidumu katika haya mambo matano. Huna haya, uko karibu sana na mauti ya milele, uko karibu sana na kulaaniwa. Tujifunze kwa Ibrahimu baba yetu, tujifunze kwa Ibrahimu baba wa imani. Huyu ndiye baba wa imani.
Kwa hiyo watu wote wa Kristo wote wanatakiwa kujifunza kwa Ibrahimu. Yeye aliishije? Yeye aliwezaje kumcha Mungu mpaka akaitwa rafiki wa Mungu na akapewa katika yeye mataifa yote yabarikiwe? Kwa sababu alikuwa na haya mambo matano. Ibrahimu alihitaji mtoto tangu ujana wake. Tangu akiwa kijana anahitaji mtoto, tangu aoe anahitaji mtoto. Lakini kwa bahati mbaya akazungukwa na magumu ya dunia, akavamiwa na ugumu wa dunia na dhiki ya dunia. Sara mkewe ni tasa, mgumba, hazai. Tangu ujana wake Ibrahimu anahitaji mtoto, lakini Sara na ugonjwa, Sara na tatizo, hazai. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka inakata tangu ujana wake mpaka wanazeeka, lakini Ibrahimu haachi kumwomba Mungu. Ibrahimu kila wakati usiku na mchana anamwomba Mungu, naomba Bwana unisaidie. Mungu anamjibu Ibrahimu, nimesikia maombi yako, na katika wewe mataifa yote watabarikiwa, na jina lako nimelifanya liwe kubwa. Hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa mengi, baba wa watoto wengi. Na Sara hautamwita Sarai tena, utamwita Sara, mama wa mataifa mengi. Katika wewe dunia itabarikiwa. Angalia ahadi ya Mungu. Ibrahimu akiangalia hali aliyonayo, Sara ni tasa, ugonjwa umemzunguka, aibu imemzunguka, mateso yamemzunguka, watu wanamdhihaki, lakini akiangalia upande wa Mungu anayempenda, anamwambia nimekusikia, katika Sara nitakupa uzao mkubwa, na katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Lakini tangu apate hiyo ahadi mpaka nakuja kumpata huyo mtoto aliyeahidiwa Isaka ni miaka 100. Anatimiza umri wa miaka 100 ndio anampata akiwa hali ya uzee, na Sara akiwa na umri wa miaka 90, kikongwe bibi. Lakini tangu ahadi aliyopewa mpaka kuja kumpata huyo mtoto imepita miaka 25. Fikiri kuhusu hilo. Ibrahimu alikuwa na nini? Kuitwa kwa Ibrahimu kwamba ni rafiki wa Mungu ni kwa sababu ya haya mambo matano. Ibrahimu kuitwa ni baba wa imani ni kwa sababu ya haya mambo matano. Ibrahimu anao upendo kwa Mungu. Ibrahimu anampenda Mungu aliyemuumba, anampenda Mungu anayemwabudu, anampenda Yesu Kristo. Huyu ni Mungu wangu, ni Bwana wangu. Kwa kuwa anampenda Mungu, basi Mungu alipomwambia kwamba nitakupa mtoto kwa Sara, ingawa Sara ni tasa, lakini nitalifungua tumbo lake, nitakupa mtoto kwake, na kwa kupitia huyo mtoto mataifa yote watabarikiwa. Haijalishi Ibrahimu alikuwa katika ugumu wa namna gani, ameshakuwa mzee na hana mtoto, lakini neno la Mungu lilipokuja kwake, kwa kuwa anampenda, ana upendo wa kweli, akaliamini hilo neno la Mungu anayempenda. Akasema Bwana anaweza kufanya alichoahidi, Bwana atatimiza kile alichoniahidi. Kwa kuwa nampenda Mungu wangu naamini. Akaliamini hilo neno, akaamini hiyo ahadi ya Mungu aliyompa. Anamwambia katika Sara utapata mtoto, naye utamwita jina lake Isaka. Panapo mwakani muda kama huu. Ahadi ilikuwa tangu zamani, amedumu kwenye hiyo ahadi. Kwa hiyo upendo ukazaa imani kwa Ibrahimu, kwa sababu ukiwa na upendo kwa Mungu utaamini neno analolisema, imani. Lakini kwa kuwa na imani likaongezeka neno kwake, tumaini. Ibrahim anamtumainia Mungu kwamba kile alichoniahidi Mungu ninatumaini atakitimiza. Kwa hiyo katika dhiki yangu, katika magonjwa yaliyonivamia katika nyumba yangu, katika mateso niliyonayo, katika aibu niliyonayo, Ninamtumaini Mungu aliyeniahidi kwamba ataniondolea aibu, aliyeniahidi kwamba ataniponya, atamponya mke wangu, atamponya watoto wangu, ataponya kila kitu kilichonizunguka kibaya. Ninamtumaini huyo ataponya. Tumaini, tumaini. Kwa kuwa anatumaini, akadumu katika subira, kumsubiri Bwana. Kwa nini subira? Subira kwa sababu unampenda Mungu, unamwamini alichoahidi, unamtumaini yeye. Sasa unasubiri wakati wa Bwana ulioamuliwa, wakati ulioamuliwa na Mungu unayempenda, unayemwamini na unayemtumaini na unayemsubiri. Ukitimia, Bwana atakupa. Ibrahim akadumu katika subira kumsubiri Bwana kwa wakati wake, sio kwa wakati wa Ibrahimu, bali kwa wakati ambao Mungu ameuamuru, Ibrahimu atapata mtoto. Ndiyo maana wakati ulipokaribia, anamwambia mwakani panapo muda kama huu. Akiwa katika subira, akadumu tena katika kuvumilia. Kuvumilia nini? Kumbuka, Ibrahimu ni mcha Mungu, lakini amezingirwa na ugonjwa. Mke ni tasa, ugonjwa, tatizo hilo, magumu hayo, majaribu hayo, aibu hiyo, wamezungukwa na aibu. Labda watu walikuwa wanasema anamcha Mungu, lakini mke wake ni tasa mpaka wanazeeka hawana mtoto, alafu anasema ni mcha Mungu, na ukimwangalia hali yake ni mgumba. Mcha Mungu gani huyu? Aibu imemzunguka. Mcha Mungu hata Mungu mwenyewe hamsaidii. Miaka 25 Ibrahimu anakaa katika kutumaini, katika kusubiri na katika kuvumilia. Watu wanamcheka, lakini yeye anamwamini Mungu wa mbinguni, anampenda Mungu wa mbinguni, na anakaa katika tumaini, anakaa katika subira, anakaa katika kuvumilia mateso na magumu na magonjwa, anakaa katika kuvumilia dhihaka za watu, kwa sababu anasema sawa, ninadhihakiwa, lakini Mungu amesema kwa wakati wake atanipa baraka zangu. Kwa sababu hiyo sasa, baada ya miaka 25 kupita, Ibrahimu anapokea mtoto akiwa na umri wa miaka 100. Maana yake ahadi ile anapata akiwa na miaka 75. Anakuja kupata mtoto akiwa na miaka 100 na Sara na miaka 90. Sio kazi ndogo. Haikuwa siku moja au siku mbili au miezi mitatu au miezi 9 au mwaka mmoja. Ilichukua miaka na miaka. Ndiyo maana linatimia lile neno lililonenwa katika waraka wa Waebrania sura ya 6 mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 15. Unasemaje? Unasema hivi: kwa kuvumilia Ibrahimu aliipata ahadi, sio kwa haraka tu, siku mbili siku tatu. Kwa sababu gani? Kwa kuvumilia Ibrahimu aliipata ahadi. Tusome mara moja zaidi waraka wa Waebrania sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 15 unasema hivi: kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana bwana, hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Ibrahimu amepewa ahadi na Mungu, kukubariki nitakubariki, kukuponya nitakuponya, kumponya Sara nitamponya kama unavyoniomba. Hii yenyewe haitapita, nitamponya. Wewe ni mtu wangu, wewe ni mwanangu unayenipenda, unayeniamini, nitamponya. Kumponya mtoto wako nitamponya, kumponya mke wako nitamponya, kumponya mumeo nitamponya, kwa sababu wewe ni mtu wangu, unadumu katika upendo kunipenda mimi, unanipenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Na kwa kuwa unanipenda unaniamini, na kwa kuwa unaniamini unatumaini kwangu, na kwa kuwa unatumaini unasubira, na kwa kuwa unasubira, angalia, unavumilia ukinisubiri. Biblia inasema kwa kuvumilia Ibrahimu Aliipata ahadi, sio kwa urahisi rahisi tu. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Ibrahimu ni baba wa imani, lakini katika imani ya Ibrahimu mambo yake hayakutimia ndani ya siku moja kama dunia sasa hivi inavyotaka, kama Wakristo walivyokengeuka, wanafundishwa uongo. Ndiyo unaumwa, ndiyo unaomba Mungu akuponye, lakini haina maana mpaka upone leo. Ibrahimu tangu ujana wake, Sara ni mgonjwa, Sara ni mgumba, tasa hazai, lakini tangu ujana wake ugumba wa Sara, kila kimwomba Mungu, Mungu anamwambia kukubariki nitakubariki, kumponya Sara nitamponya. Lakini Sara anakuja kuponywa tangu ujana, anakuja kuponywa akiwa na miaka 90. Huyo ndio anaitwa mama wa imani. Kwa nini anaitwa mama wa imani? Kwa sababu ana mambo haya matano: upendo kwa Mungu, imani kwa Mungu, tumaini, subira, uvumilivu. Na neno linasema kwa kuvumilia Ibrahimu aliipata ahadi. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi mbele za Mungu. Wakristo tunatakiwa kujua lazima tuwe na mambo matano ya kumcha Mungu. Haya ndio yanatukamilisha kuwa Wakristo kwelikweli na wacha Mungu kwelikweli. Tukiwa na haya mambo matano, Mungu anajivunia sisi. Mungu anajivunia sisi kwa sababu tumedumu na tunadumu katika kumpenda, katika kumwamini, katika kumtumaini, katika kumsubiri na katika kuvumilia hiyo ahadi ili tuipate. Na sisi tutaipata vile vile kama Ibrahim alivyoipata kwa kuvumilia. Tutaipata ahadi. Tuko kwenye magonjwa, tuko kwenye dhiki, tuko kwenye njaa, tuko kwenye aibu, ni wagumba, ni tasa, labda ni mgonjwa, kazi, katika dhiki mbalimbali, katika magumu mbalimbali, katika misiba mbalimbali, kila mtu mahali pake anateseka, lakini ajue ili kumpendeza Mungu na Mungu afanye hiki unachomwomba kila siku, ni lazima kudumu katika haya mambo makuu ya Wakristo matano: upendo, imani, tumaini, subira, vumilivu. Kama ukipungukiwa na moja hapo, umeharibu yote. Utapungukiwa na nini? Utasema manne yatanifaa. Hayakufai kwa sababu moja huna. Mkono mmoja ukiwa na vidole vinne una mapungufu. Mkono mmoja una vidole vitano. Kikikatwa kimoja, huu mkono hauwezi kuwa na nguvu kama ungekuwa una vidole vitano. Kwa hiyo usiseme utakuwa mkamilifu. Hapana. Umepungukiwa na upendo, unawezaje kuwa na imani? Kama huna upendo, humpendi Mungu, humpendi Yesu Kristo kikamilifu 100%, unawezaje kumwamini mtu usiyempenda? Siku zote watu wanampenda mtu, wanamwamini mtu wanayempenda. Watu wakisema huyo ni mwongo, lakini kwa sababu unampenda, unaamini anachosema. Sasa huna upendo, unawezaje kumwamini? Au huna imani, unawezaje kusema unampenda? Kama huna imani na Kristo, hii inamaanisha humpendi. Kama Kristo amesema kwamba nitakuponya na wewe huamini kwamba Yesu atakuponya, hii inamaanisha humpendi. Lakini kama unampenda Yesu Kristo kwa 100%, akisema nitakujia, nitakuponya mwanangu, vumilia, utamsubiri. Huna tumaini. Unawezaje kusema unampenda Yesu Kristo wakati huna tumaini naye? Unawezaje kusema unampenda Mungu au una imani na Mungu na huna subira? Nina imani, mimi namwamini Mungu anachosema, na huna subira. Imani inaenda sambamba na subira, kwa sababu ukimwamini, umeamini nini? Umeamini ahadi ya Yesu Kristo. Ahadi ya Mungu anasema nitakuja nikuponye. Mwanangu anaumwa, ewe Yesu Kristo, mwanangu anaumwa, njoo uniponye. Yesu anasema nitakuja kumponya. Unatakiwa uwe na subira sasa, usubiri wakati wa Bwana. Huna subira, unawezaje kusema unamwamini? Na hili ndilo tatizo la Wakristo wengi. Ninamwamini Yesu Kristo, ninamwamini Mungu, hana subira.
Anataka leo kesho apate, anaamini leo jioni anataka apate. Subira hana. Unawezaje kusema una subira huna uvumilivu? Kwa sababu subira inaenda pamoja na uvumilivu. Kama unamsubiri, hii inamaanisha unasubiri, unavumilia. Mambo matano hauwezi kuyatenganisha ukasema ukatoa moja ukawa mkamilifu. Lazima uwe na vidole vitano ndipo tuseme huu mkono umekamilika. Damu ya Yesu Kristo. Wakristo wanatakiwa kuelewa hili. Wanachotakiwa kuwa nacho, wanachotakiwa kumcha Mungu pamoja na hicho ni mambo matano haya. Haya ni muhimu sana katika maisha haya, kubarikiwa hapa na kulisi uzima wa milele. Tunaposema Yesu Kristo yuko karibu kuja, dunia inafika mwisho, Yesu Kristo yuko karibu kuja. Hii ni nini? Tunampenda, tumemwamini alichosema, sasa tunamtumaini atakuja, tunasubiri, tunavumilia. Tuseme nini kwa habari ya yule ndugu aliyekuwa mgonjwa wa miaka 38, kama ilivyoandikwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, kwamba huyu ndugu ni mgonjwa miaka 38, hawezi lolote, lakini amekaa penye hiyo birika Yerusalemu inayoitwa Bethzatha. Amekaa hapo akisubiria malaika anaposhuka kutoka mbinguni, yeye akitibua maji, mtu akiingia na pona. Na huyo mtu yuko hapo anamsubiria Mungu kwa kuwa anampenda Mungu, anaamini siku moja Mungu ataniponya, anatumaini siku moja Mungu ataniponya. Kwa hiyo anasubira, amekaa hapo penye birika, na wagonjwa wengi wamekaa hapo wanasubiria malaika akitibua maji aingie apone. Miaka 38 yuko hapo. Pasipo imani anawezaje kukaa hapo miaka 38? Pasipo upendo kumpenda Mungu na kusema Mungu ni Mungu wangu, ni Bwana wangu, atanijia. Bwana Yesu atanijia kuniponya, kwa sababu yeye ni mwaminifu, atanijia kuniponya. Hata kama nimekaa kwa miaka 20, hata kama nimekaa kwa miaka 30, miaka 38 hii, lakini ninachojua Bwana wangu ninayempenda aliyeniumba Yesu Kristo amesema atanijia. Kwa hiyo atakapokuja kwa wakati wangu ulioamuliwa na yeye, kwa wakati ukitimia nitaponywa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yuko hapo anamsubiri Yesu Kristo kwa kuvumilia. Kila siku watu wanakuja wanamwona amelala hapo. Wewe unafanya nini hapa? Miaka yote unazeekea hapa kwenye birika. Anakuambia acha nizeekee hapo nikiwa mgonjwa, nikimsubiri Bwana kwa uvumilivu. Nitavumilia, nitabaki hapa, wakati ukifika nitapona. Anateseka, lakini kwa kuvumilia. Na mwisho wa siku Mungu akitazama ndani ya moyo wake anaona mambo matano: upendo kwa Mungu, imani yake kwamba ameahidi ahadi, Yesu Kristo atakuja kuniponya. Alafu amedumu katika kutumaini, subira na uvumilivu. Yesu Kristo akaja akamwendea huyo mgonjwa, huyo ndugu, akamwambia unataka kuponywa? Hilo ndiyo swali aliloulizwa huyu mgonjwa, unataka kuponywa? Huyu mtu akasema, Bwana, kwa kuwa ni kipofu haoni wala hamjui Yesu Kristo. Sasa huyu anayeongea nani, Yesu Kristo au la? Anamwambia, Bwana, nimekaa hapa miaka 38, lakini sina mtu wa kunitia birikani. Maji yanapotibuliwa, malaika anaposhuka na kutibua maji, sina mtu. Zamu yangu inapofika, anaenda mtu mwingine mbele, kwa kuwa sina uwezo wa kuingia huko. Yesu akamwambia, inuka sasa, chukua godoro uende nyumbani. Nimekuja kwa kuwa umenisubiri miaka 38 ukiwa mgonjwa, ukiwa mautiuti, huwezi homa, uko karibu kufa, lakini umenipenda katika hali zako zote za mateso, umenipenda katika hali yote ya kuaibika, umenipenda katika hali ya magumu yote yanayokupata, umenipenda, umenisubiri hapa mpaka leo, ukinitumaini, ukinisubiri kwa uvumilivu, umevumilia, umenisubiri, unanipenda. Leo inuka, nenda nyumbani, ugonjwa wako umeisha.
Yule ndugu akainuka akaenda nyumbani anashangilia. Kwa nini? Kwa kuvumilia aliipata ahadi, na Yesu akaja kumponya ugonjwa wake wote. Hakuponywa kwa siku moja. Ameumwa tangu miaka 30, tangu mwaka wa kwanza anaumwa anamuomba Mungu, tangu mwaka wa pili wa tatu anaumwa anamuomba Mungu. Hakuchoka, hakukata tamaa, kwa sababu alidumu, alijitahidi katika mambo matano: kumpenda Mungu, kumwamini Mungu, kumtumaini, kumsubiri na kuvumilia. Yesu Kristo akamjia akamponya. Imepita miaka 38. Leo Mkristo anaumwa leo, anaomba leo, anataka leo usiku apone. Hajapona usiku, asubuhi anaanza kunung'unika, Mungu mimi hanisikii. Wewe ni Mkristo wa namna gani wewe? Hivi unaijua maana ya imani? Unaumwa leo, unaomba leo, kesho asubuhi unataka uwe umepona. Wewe sio Mkristo, utakengeuka kwa sababu utakuwa umekosa subira. Wakristo tuwe na upendo kwa Yesu Kristo. Kama tunampenda Yesu Kristo tutamwamini. Kama tunaamini ahadi zake tutamtumaini. Kama tunamtumaini tutamsubiri. Kama tunamsubiri tutavumilia mateso yote, magumu yote, aibu zote, tukimsubiri Bwana. Atatujia kutuponya, atatujia kutufuta machozi. Huyu ndio Mkristo wa kweli, na Mungu anajivunia huyu na anajiita kwamba anamuita huyu ndiye mwanangu mkamilifu, mwenye imani, upendo, tumaini, subira, uvumilivu, kama Ibrahimu, kama huyu ndugu aliyeumwa miaka 38. Huyu ndio mtoto wa kweli. Huyu ndio Mkristo wa kweli. Huyu ndio mcha Mungu wa kweli mwenye haya mambo matano. Huyu hawezi kukengeuka. Huyu hawezi kutikiswa na Ibilisi. Huyu hawezi kutikiswa wala kudanganywa na shetani Ibilisi. Hawezi kudanganywa na shetani. Anamwogopa mtu mwenye haya mambo matano, anaogopa. Ni lazima afanye figisu upungukiwe moja kuweze. Angalia wale ndugu wawili waliosulubiwa na Yesu Kristo msalabani. Watazame wale watu. Unajifunza nini? Wale ndugu wamesulubiwa na Yesu Kristo, mmoja upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia. Lakini wanateseka, ni wenye dhambi, wanateseka pamoja na Yesu Kristo. Kwa sababu ya maumivu makali, yule wa upande wa kushoto akamtukana, Biblia inasema akamtukana Yesu Kristo, akamdhihaki Yesu Kristo, akamkejeli Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maumivu. Anasema hivi, wewe, anamwambia Yesu Kristo, wewe sio Kristo. Sasa mbona uko hapo unateseka na sisi kama kweli wewe ni Kristo? Sisi tunateswa hapa, tunakufa hapa. Hebu jitoe, jiokoe mwenyewe hapa msalabani, alafu tuokoe na sisi. Wewe unawezaje kusema ni Mungu alafu Mungu unateswa hapa? Unawezaje kusema wewe ni Kristo unateswa hapa na sisi tunateseka? Jiokoe Bwana, utuokoe na sisi hapa. Likajulikana kwake ni tusi kubwa, kwa sababu hajakuokoa msalabani na hayo mateso. Kwa sababu hajakuokoa na hayo mateso, ndio unamwacha Mungu, unaanza kuona kwamba ni mashaka, huyu huenda sio Kristo, huyu huenda sio Mungu. Kwa sababu ya mateso unaanza kuingia mashaka na Mungu kwa sababu unateswa, kwa sababu una ugonjwa wa muda mrefu unaumia, kwa sababu ni mgumba wa muda mrefu, kwa sababu watoto wako hawana labda uwezo mkubwa wa kielimu, hawana uwezo kama watoto wengine, labda watoto wako wanaumwa, labda watoto wako ni dhaifu, au baba yako ni dhaifu, mama yako ni dhaifu, au wewe mwenyewe, au mume au mke, kwa sababu kuna magumu kwenye familia. Sasa unamtilia Yesu Kristo mashaka, kwa sababu unaona hupati kile unachosema, kile unachoomba hupati, na maumivu yapo na aibu ipo. Sasa unaingia mashaka na Mungu, unamtukana Mungu, unamtukana Yesu Kristo, unamdhihaki Yesu Kristo kwa sababu ya mateso.
Yesu Kristo wakati anateswa msalabani hakuwahi kusema kwamba wewe Mungu sio Mungu baba yangu, kwa sababu mimi nateseka hapa, wewe upo Mungu, kwa nini uniokoe? Akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Mbona wewe hujifunzi kwa Yesu Kristo? Kwa sababu ya maumivu ndio unamtukana Yesu Kristo. Huyu ndugu akamtukana Yesu Kristo kwa sababu ya maumivu. Lakini yule wa upande wa kulia mwenzake akasema, akamkemea mwenzake, akamwambia, wewe huna hofu hata na Mungu, wewe humwogopi Mungu? Huyu yuko hapa anasulubiwa, anateswa, hana hatia, hakutenda dhambi hata moja, lakini sisi ni wenye dhambi, tunateswa hapa, ni haki yetu. Sasa tunapokea malipo ya matendo yetu, lakini sio huyu. Huyu ni mwenye haki, huyu ni mwana wa Mungu. Alafu alipomaliza kusema hivi, akamwambia Yesu Kristo, Bwana, Bwana wangu Yesu Kristo, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Anajua kwamba Yesu Kristo ni mfalme, lakini sio mfalme wa dunia hii. Yesu Kristo ni Mungu, anatawala mbingu na nchi. Yesu Kristo ni mfalme, anaomba apate uzima katika ufalme wake. Yesu Kristo akamjibu hapo hapo, leo hivi utakuwa nami peponi. Kwa sababu ya maumivu, mmoja amemtukana Yesu Kristo. Kwa sababu ya maumivu, mmoja amemdhihaki Mungu, akalisi uzima, akalisi mauti ya milele. Lakini mmoja, hata kama alipopata maumivu, hata kama alipoaibishwa, hata kama alipopata magumu ya namna gani, akasema, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi tu, mimi ni mwenye dhambi, nastahili kuteswa hivi, nastahili kuumia hivi, nastahili kuvamiwa na magonjwa namna hii, lakini wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu wangu hata kama nateseka, hata kama ninakufa, basi wewe utabaki kuwa Mungu wangu. Hata katika mauti nitakutumaini, hata katika mauti nitakusubiri. Wewe ni Mungu wangu, nikumbuke Bwana. Mungu anawapenda watoto kama hawa, na Mungu anawajibu watoto kama hawa, kwa sababu huyu aliyemtukana Mungu aliposema, Yesu Kristo hakumjibu neno. Biblia imenyamaza, hakujibu neno lolote, kwa sababu huyu ni mtoto mbaya anayeongozwa na kuzimu. Lakini huyu wa pili anayemkemea mwenzake na kumwambia, Bwana, mimi nateswa, ni haki yangu kuteswa kwa kuwa mimi ni muovu, lakini wewe ni mwenye haki, wewe ni Mungu wa kuogopa, wa kuabudiwa, wa kusujudiwa. Yesu akamjibu huyu hapo hapo akamwambia, wewe na mimi leo peponi. Kama tukiishi tukimtumaini Mungu hata katika dhiki, mateso namna gani, Mungu hataacha kutujibu. Hiyo ndiyo siri ambayo watu wanatakiwa kujua. Huyu aliyemtukana Yesu Kristo hana upendo na Mungu, hampendi Mungu, ndiyo maana hakumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuweza kuwa na tumaini na Yesu Kristo, hakuweza kuwa na subira, hakuweza kuwa mvumilivu katika mateso yake. Lakini huyu anampenda Mungu, akaonyesha imani, tumaini, subira na uvumilivu. Ninachoweza kusema ni hiki: Wakristo, tujitahidi sana sisi wazazi na watoto wetu kudumu katika upendo, kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho zetu zote, na kuamini ahadi ya Mungu na kukaa katika tumaini na kusubiri na kuvumilia, kwa sababu ingawa ni wagonjwa, inawezekana ni mgonjwa, inawezekana mtoto ni mgonjwa, inawezekana baba ni mgonjwa au mama ni mgonjwa au mume ni mgonjwa au mke ni mgonjwa. Inawezekana ni mgumba wewe, inawezekana unapitia magumu mengi, inawezekana unapitia majaribu ya namna nyingi au matisho ya mauti, lakini anguka magoti, muombe Mungu kutokana na haja yako, mwambie niponye Bwana, niokoe, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu hata kama ninaumwa, wewe ni Mungu. Hautamwacha mwenye haki, hautamwacha anayekuamini, hautamwacha anayekupenda, hautamwacha aliyeiamini ahadi yako. Uniponye Bwana, na Bwana atakujibu katika ulimwengu wa roho.
Mwanangu, nitakuokoa. Sasa wakati huo ukishamaliza kumwomba, amini, dumu katika kumtumaini, dumu katika subira, dumu katika uvumilivu, na Mungu atatimiza neno lake kama alivyomtimizia Ibrahimu. Kwa kuvumilia aliipata ahadi, sio kwa kutovumilia. Alivumilia miaka 25. Isaka mke wake ni tasa. Isaka mwana wa Ibrahimu mke wake ni tasa, amemwoa akiwa na miaka 40. Anamuomba Mungu siku na mchana, na Mungu anamwambia nimekupa mwanangu, nitamfungua tumbo Rebeka. Lakini anakuja kumpata mtoto akiwa na miaka 60, imepita miaka 20 hapa katikati. Hii ndiyo imani ya kweli, hii ndiyo subira, hii ndiyo uvumilivu, na hili ndiyo tumaini, na huu ndiyo upendo kwa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ogopa kuwa mtoto mbaya uliyelaaniwa. Ogopa kuwa mtoto mbaya unayetumika na shetani ibilisi na nguvu za kuzimu, unaanza kutukana. Tunaona watu wengi wanatukana watu, wanamtukana Mungu. Hata Tanzania hapa tunawaona watu kwenye mitandao huko wanamtukana Mungu, wanamtukana Yesu Kristo, wanamdhihaki Yesu Kristo. Hii kwa sababu gani? Wamekosa upendo, imani, tumaini, subira na uvumilivu. Hawana. Sisi tusiwe kama hivyo. Sisi tudumu katika uvumilivu, tudumu katika subira, tudumu katika tumaini, tudumu katika kumwamini Yesu Kristo milele. Sio leo tu, hata kama unaumwa, haijalishi unaumwa miaka mingapi, haijalishi umekuwa masikini miaka mingapi, hii sio ikufanye wewe mtukane Yesu Kristo. Isikufanye wewe kwa sababu umeumwa au umekengeuka au umefilisika au umepata majaribu magumu zaidi, ukaanza kuwa na hasira na Mungu, ukamwacha Mungu, unapotea. Mungu anasema katika neno lake Ufunuo, 98% kama sio 100, watu wengi wanamwacha Mungu na kumtukana Mungu na kumdhihaki Yesu Kristo wanapoingia katika mateso, wanapoingia katika kujaribiwa, wanapoingia katika kuumizwa, wanapoingia katika kufilisika, wanapoingia katika magonjwa ya muda mrefu. Hapo ndipo watu wengi ulimwenguni wanamwacha Mungu. Ukimwona mtu anamtukana Mungu au anamdhihaki Yesu Kristo, ujue huyu alikwisha kupata dhiki, naye akashindwa kudumu katika kuvumilia, katika kusubiri, katika kumwomba Mungu na katika kumwamini Mungu kwamba atamponya au atamwokoa. Sasa amekengeuka, anamtukana Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Mungu aliporuhusu jua liwachome kwa moto, kwa maumivu makali waliyopata, hawakutubu kama alivyotubu yule ndugu pale msalabani. Hawakutubu, bali waliona kwa sababu ya hayo maumivu wakamtukana Mungu. Na ndivyo inavyofanyika leo. Huu ni unabii unatimia. Walipoumizwa, walipojaribiwa kwa maumivu makubwa makubwa na aibu kubwa, walipoona maumivu makali, hawakutubu kunyenyekea mbele za Mungu, wakaanza kumtukana Yesu Kristo. Ndivyo inavyofanyika leo. Ule ni unabii wa mambo yanatimia leo. Tusiwe hivi wa Kristo. Unapoingia katika dhiki, katika mateso, katika aibu, huo ndio wakati wa wewe wa kujinyenyekeza na kumwambia Mungu, ni wewe peke yako mwenye haki na mimi ni mwanadamu mwenye dhambi muovu. Mungu ni rehemu, ukitaka nitapona, niponye Bwana. Na Bwana wakati ukifika atatuponya, atalinda watoto wetu, atawabariki, atawaponya kila mtu katika familia yako. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini